Hamujambo, hamujambo ndugu zangu wa Kongomani, pia pole mahali popote pale mlipo. Leo ni siku ya saba, haiza siku ya Mungu, tariki 20 mwezi wa 4 2025. Nataka kuwahabarisha habari moja ili Mkongomani yoyote mahali popote pale alipo apate kuisikia na apate kuielewa na upate kuifanyizia kazi. Kwa hiyo habari hii usiipuuzie kabisa, ni habari ambapo ni ya muhimu na inakuhusu wewe kijana Mkongomani, aiza mama Mkongomani, mahali popote pale ulipo. Habari ya kwanza nataka niwajulishe ya kwamba adui amepewa muda wa siku 7. Adui amepewa muda wa siku 7. Adui ni nani? Ni hao magaidi wa M23 pamoja na hao wavamizi wa nchi yetu Rwanda, Uganda, Somali na nchi zingine. Hao ndio waadui ambapo wanavamia nchi yetu. Na adui amepewa siku 7 ile hao amekwisha kufika Uvira, kufungua njia ili afike Fizi hadi Kalemi. Kwa hiyo kwa hizo siku 7 ambapo amepewa ni kuanzia siku ya 4 tariki 17 mwezi wa 4 2025 hadi tariki 23 mwezi wa 4 2025. Hiyo ndiyo muda ambapo amepewa adui huyo ili awe amekwisha kumaliza kazi hiyo. Asante, utege sikio ili usikilize lile ambapo litakusaidia wewe Mkongomani mahali pale ulipo. Nataka niwape sasa hasara na matatizo ambapo raia imepata kwa siku hizo ine, kuanzia Nyangezi, kuanzia Kamanyola hadi Momosho, Nyamtende na kuendelea. Mnamo tariki hiyo ya 17 mwezi wa 4 2025, siku ya 4, adui aliposhambuliwa na kupigwa vikali ile maeneo ya kwenda Lunga, maeneo ya kwenda Kalunga, maeneo ya kwenda kujielekeza Kaziba na eneo zingine, adui aliwashika wa vijana ili kuwatumikisha, kuwasaidia kushusha maiti zao na majeruhi yao, na wote waliowasaidia kushusha majeruhi hiyo na maiti hizo waliwaua kisha kumaliza kazi hiyo shabaha, ili wasitoe siri yao. Mnamo hiyo siku ya 4 tariki 17 mwezi wa 4 2025, adui aliposhambuliwa njia ya Ngomo hapo hapo tena kwenye siku hiyo, adui aliwakuta wakina mama Nyangezi wapo sokoni na kuwashambulia sokoni hapo, wamama wakiuzisha unga hapo. Kuliumia wamama wawili, wote walikuwa wajamzito, na wakashika wa vijana waliokuwa wakijielekeza Goma kurejelea masomo, na mpaka sasa vijana hawa hawajapatikana. Na baadhi ya mtu mmoja aliyoshikwa Nyangezi na magaidi hao wavamizi, walimchukua kijana huyo wakamfunga kwenye mti, wakamkata tumboni na tumbutumbu bukatoka nje, na kijana huyo naye alifariki. Kwa hiyo hiyo ni hali ambapo ilitokea kwa siku hizo ine. Mnamo siku ya tano magaidi hao na hao wavamizi hao walijielekeza kwenye vijiji vya Momosho, vijiji vya Nyamtende na eneo ya kando kando ile, ili kuwasaka jamaa zote zile za wa vijana wao wanaopatikana kwenye kundi la wazalendo, na hapo tena na kusaka hospitali zote zile ambapo zinasaidia wazalendo. Kwa hiyo hapo walifanya mauaji na wakashika wengine wa vijana wakaondoka nao. Hiyo ni matokeo ambapo ilitokea muda wa siku hizi ine ambapo adui anakabiliana na wazalendo na kupata hasara kubwa sana. Kwa hiyo adui anapata hasara kubwa kwenye wazalendo, anakwenda kulipisha kisasi kwenye kuwa raia. Pole sana wakongomani wenzangu, na watu kama hao kweli wataishi na nani? Watu hao wataishi na nani? Kipindi wanakuja katika nchi yetu hawakuja kutusaidia chochote, bali wanakuja kupora mali yetu, kuja kutubaka, kuja kutuua na kusumbua tu wakongomani. Tunachoomba ni kuwa makini, tuachane na safari zisizokuwa na maana, tufunge kwanza safari na eneo zile ambapo zinapatikana adui. Wa vijana tujizuize sana, tusiwe tunatembea tembea ovyo ovyo. Jueni ya kwamba wazalendo wapo tayari na wazalendo wapo njiani na wazalendo wana mikakati ili kumuondoa adui mahali popote pale alipo. Na kubana kwa adui na wazalendo, ndiyo maana wanakwenda kutenda vitendo visivyokuwa na maana, vitendo kama hivyo. Asante, tunawashukuru sana wapendwa wenzangu. Hayo ni hatari ambapo yanatokea, na hayo tunapaswa kuwapashwa ili tuchukane mkono sisi kwa sisi. Tunajua kwamba muda huu ujao ambapo unahesabiwa kwenye vidole, adui ataondolewa mahali popote pale walipo. Na habari ile tuliyosikia kwamba adui anakuja maelfu na maelfu, mpaka sasa adui amekwisha kupunguzwa nguvu na adui amekwisha kupunguzwa hesabu yao. Waliojielekeza upande wa Upande wa kuelekea Mwenga walikumbana na Mheshimiwa Foka Mike kule, najua aliwafanya vitu vitendo vibaya sana, na waliojielekeza upande huu wa kwenda Fizi, kwenda Uvira, kwenda Kalemie, na walikumbana na jeshi lile libaya sana la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono, Komanda Force numero 1. Kwa hiyo adui ana hasara kubwa sana. Kwa hiyo eneo ambapo alipo adui ana hasara kubwa sana, na hapo kuna shida moja ambapo mara hii ya wote ambapo wanaoona siri ya adui ni lazima adui kumkabilia na kumuua. Asante na kushukuru sana. Pata habari upashe mtu mwingine. Nataka tu kuwapashwa hali na kuwahatarisha wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Hali ya mapambano iliyopitika Kamanyola, adui magaidi wa M23 pamoja na hao wavamizi Rwanda, Uganda na nchi zingine, ambapo walitamani kuja kupasua njia ya kuja Luvungi kwenda Uvira, Fizi na eneo zingine. Adui huyo alijielekeza njia ya kwenda Rubarika, akajielekeza njia ya kupanda Kaziba. Kwa hiyo adui alikuja njia tatu, na hivyo wa vijana wazalendo walikabiliana na adui huyo. Adui alipata hasara kubwa sana. Cha ajabu sasa, na neno ambapo nataka niambie wakongomani wote mahali popote pale mlipo, zaidi vijana, adui alipopata hasara usiku alianza kusomba maiti zao na kusomba blisi zao. Sasa walitumia wa vijana kuwasaidia kusomba maiti zao. Cha ajabu sasa, wale waliowasaidia kusomba hizo maiti wote waliwaua ili wasitoe siri zao. Kwa hiyo tunawahatarisha wakongomani wote siku hizi, tuwe angalisho sana na kutembea, tuwe angalisho na kutembea zaidi eneo zile za mapambano na eneo zile za mafro na eneo zile ambapo adui anapatikana. Kwa hiyo hiyo adui aliifanya hapo Kamanyola, wote waliowasaidia kusomba maiti zao na mablese wao wa vijana wote hao waliuawa, kisa wasitoe siri nje. Asante na shukuru sana. Utakapopata habari hii ufanye nguvu umpashe mkongomani mwingine ili naye haangalie jinsi anaweza akajichunge. Kwa hiyo adui alipewa hizo siku 7 au amekwisha kufika Kalemie kutoka Kamanyola, lakini katika siku hizo 7 amekwisha kutumia siku 4 kwa kutafuta njia ili apate kujielekeza Uvira, Fizi, Kalemie imeshindana. Siku ya 4 tariki 17 mwezi wa 4 2025 adui alitaka kujipeneza njia ya Rubarika ili ajiingize Luvungi, ajiingize Rurambo, Kaziba. Adui alipigwa vikali na akarejeshwa mpaka tena Kamanyola. Na siku ya tano tariki 18 mwezi wa 4 2015 adui alipambana vijana kwenye kijiji cha Nyangezi. Adui alipata hasara kubwa sana. Mnamo tariki 19 mwezi wa 4 2023 siku ya posho, adui alipata hasara kubwa sana tena, alitaka kujielekeza njia ya Rubarika, Kalunga, alipata hasara kubwa, akapigwa, akarejeshwa sana mpaka Kamanyola. Hayo ni matokeo ambayo yamekwisha kutokea kwa hiyo siku 4. Kwa hiyo adui anabakia na siku 3 kwa kutafuta njia ya kufika Kalemie.